Utani wa Simba na Yanga kama unazidi kushuhudiwa sana kwenye matamasha tofauti, kwenye majukwaa tofauti kule Tanzania. Sasa moja kati ya clip ambayo nilikutana naye na binafsi ikanifurahisha na ikanichekesha at the same time ni hii clip ambayo inamuonyesha Madee. Madee ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe sana wa muziki wa Bongo Flava, amekuwa kwenye game miaka mingi sana na ni shabiki kindakindaki sana wa timu ya Yanga, si ndio? Na of course sisi wote tunajua kabisa kwamba Yanga pamoja na Simba ndio timu kubwa kabisa ambazo huwa zina ushindani na upinzani mkubwa sana kule Tanzania. Sasa Madee alikuwa zake kule Dodoma nafikiri kwenye show fulani ambapo walikuwa wanatumbuiza, na background kabisa unasikiliza anapiga wimbo ambao alimshirikisha Spark pamoja na Tunda Man ambao hujulikana kama Nipe Ripoti. Sasa wakati mshikaji ana perform, kuna namna ambavyo kuna shabiki ambaye alinogewa sana na muziki, akaamua kupanda jukwani akawa anacheza cheza kwenye jukwaa. Huyu shabiki akawa amevalia jezi ya Yanga. Kilichomfurahisha Madee mpaka anasikika kabisa akicheka kwenye microphone wakati ana perform ni wakati anakuja jamaa ambaye anahisi alikuwa ni mlinzi, bouncer fulani hivi, kuja kumuondoa huyu shabiki ambaye alikuwa kama analeta kero kwenye jukwaa. Lakini ikawa ni kwamba shabiki ambaye alikuwa amepanda kwenye jukwaa amevalia jezi ya timu ya Yanga, na aliyokuja kumtoa akawa jamaa ambaye amevalia jezi ya Simba, jezi ya timu ya Simba, akawa anamuondoa. Sasa Madee akawa anacheka, na kwenye caption ambayo Madee alikuwa ameisindikiza kupitia Instagram ya kwake, maana Madee alikuwa ameshare clip hiyo, of course akawa amesindikiza na caption ambayo ilikuwa kama anajaribu kujiuliza mbona huyu shabiki wa Simba alikuwa kama ana beef tofauti sana kimziki, yani anakuja na beef tofauti, kuja kumuondoa huyu shabiki, alihisi kabisa kwamba amefanya kulingana na beef, yani hajafanya yani kulingana na kazi yake, yani kaja kimpira zaidi sio kimziki. Anasema kwamba yani hata siamini kama huyu jamaa Kolo alikuwa anasimamia ukweli usalama wa hili jukwaa. Haiwezekani kila saa anamsumbua mwananchi tu, mbona watu wengine hawabebi? Mwananchi hapa anakusudia huyu shabiki wa timu ya Yanga. Na wala sio mwananchi ambao unafikiria wewe. Mashabiki wa Yanga na Simba watakuwa wanaelewa fresh. What's your take on this bana? Hii clip nimeona kama imekuja vitu tofauti, nikahisi kabisa kwamba nikusogezee na mwenyewe pia unaweza kunipa maoni yako pale chini kwenye comment section. Wananiitaje? The 5 star presenter, stick around.